BMG PamojaDaima.
Na utukufu sana kwa ajili ya zawadi kubwa uliyotupatia ya mtoto wako na mtumishi wako ambaye ulimteua awe kiongozi wetu, Rais Dr. Pombe Joseph Magufuli, kwa kipindi hicho ambacho Baba uliona kae nasi. Tuliona ni zawadi kubwa ambayo ulitupatia Baba, lakini kwa sababu alikuwa ni zawadi uliyotupa, hatuna maswali hata unapoichukua. Maana Mungu unatupa jambo kwa mpango wako uliomleta hapa duniani kila mwanadamu, ukamleta aje atutumikie kama alivyosema kwamba alijitoa sadaka kwa ajili ya Tanzania. Baba, tuliona kwa matendo na mambo yote ambayo ameyafanya si kwa nguvu zake, maana muda wote amekuwa akiomba ombewe, na kweli akiwa ni mtu wa kutegemea wewe, na hakuna lisilowezekana isipokuwa katika wewe. Ndio maneno lako linasema kabisa, Bwana Yesu Mwokozi wetu ukasema, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, maana bila mimi hamwezi kufanya lolote. Haya yote yaliyofanyika tunayoona kwa macho, tunayoyashangaa, tunayoyashuhudia, si kwa nguvu yake mwenyewe ambayo umemwita sasa akiwa katika raha ya milele amepumzika. Maana neno lako ni wazi kwamba heri wafao katika Bwana, maana matendo yao yanakwenda kufuatana nao, nao wanakwenda kupumzika. Tunaamini mtumishi wako matendo aliyoyafanya, wewe si Mungu dhalimu, umeyakumbuka Bwana, na neno lako ni wazi kabisa kwamba atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Maisha yake yote amekuwa akikuitia Bwana, amekuwa akilitamka jina lako, amekuwa akikutegemea wewe. Ni Mungu unayetimiza neno lako. Tuna imani mtumishi wako amekwenda kupumzika na matendo yake amefuatana nayo. Umemweka kifuani mwa baba yetu Ibrahimu kama ilivyokuwa kwa Lazaro, naye anakula raha, amepumzika. Hakuna magonjwa, hakuna njaa, hakuna mateso. Na sisi wote tulio ndani yako ambao tunakutumaini, siku moja tutakwenda kumwona akiwa amepumzika, akiwa anakutumaini, na atashangilia kwa sababu yale mema aliyofanya na aliyotuasa tukakufuata katika hayo. Asante kwa ajili ya uongozi wa mkoa, kwa ajili ya mkuu wetu wa mkoa anapokutegemea wewe, alivyo mnyenyekevu, maana siku zote amekutanguliza. Hata katika hili ameona jambo hili kubwa, hata alifanya mwenyewe. Ametuita sisi watumishi wako, viongozi wa dini. Baba, ukambariki. Jambo hilo mbele yake ni kubwa mno kwa ajili ya mkoa wetu huu. Hebu Mungu kalitangulie, hebu Mungu kamfariji, hebu Mungu kamtie moyo. Tunamweka mikononi mwako rais wetu mpendwa Samia Suluhu, ambaye Baba umemteua, Mungu umempaka mafuta kila jambo na wakati wake. Tunajua wakati ni wakati wake. Hebu kambariki, hebu kamuimarishe, hebu kampe wasaidizi, hebu kampe hekima ili sheria yako ikamwelekeze na kile ulichopanda kutumia mtumishi wako John Pombe Magufuli, kama ulivyosema kwa Joshua kwamba kama nilivyokuwa na Musa nitakuwa na wewe. Hebu kawe naye mpaka mwisho. Baba, tuache mikononi mwako ratiba yote ya mazishi, ratiba yote ya safari. Tutakuwa na safari nyingi za kwenda huko na huko. Tunakata mpango ya ibilisi juu ya ajali. Mungu kabariki safari zote, safari za ndege, safari za magari, kila jambo tutaliweka mikononi mwako Bwana. Imu Mungu, kanisa lako ambalo ni nchi yetu ya Tanzania, maana unasema nchi ni heri yake inayomfanya Mungu wa Israeli kuwa Mungu wao. Nchi hii tunakutumaini wewe Baba, utakwenda kuyabariki, maana unasema mwenyewe kabisa kwamba imebarikiwa kama nini mauti ya wacha Mungu wako. Tuna imani mauti ya mtumishi wako John Pombe Magufuli, kuitwa kwake wengi watainuliwa kwako. Itakuwa wakati wa ibada, itakuwa wakati wa sifa, kila mahali wengi watakuamini na wataugeukia na watakusifu. Tunakabidhi mikononi mwako kila jambo, hata vyakula vyo mbele yetu tuviweka mikononi mwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin.
Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'a minhum wal amwat.
Amin. Amin. Amin.
Tabi' bainana wa bainahum bil khairat.
Amin.
Innaka mujibud da'awat.
Amin.
Innaka ala kulli shay'in qadir.
Amin. Amin.
Wa bil ijabati jadir.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. Amin.
Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba ya Rabbi, Utukubalie maombi yetu, utusamehe madhambi yetu, utufanyie wepesi katika mazito uliotupatia mtihani mkubwa huu ndani ya nchi yetu.
Amin. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu ilaze mahala pema peponi roho ya rais wetu kipenzi, na umpe nguvu rais aliyebakia kwa sasa, na uwaongoze viongozi wetu waendelee kuliongoza taifa letu kwa upendo, kwa amani, kwa mshikamano, kwa ushirikiano, nasi waja wako.
Amin. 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 Amin.
Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na kamati yako ya ulinzi na usalama mkoa wa Mwanza, kwa niaba ya makanisa ya Kipentekosti nitumie fursa hii kukupa pole wewe mwenyewe ukiwa kiongozi wetu kwa ajili ya mkoa huu, lakini pia nitoe nafasi hii pia kuwapa pole viongozi wa dini wenzangu na wananchi wote wa Tanzania. Tukio lililotokea ni tukio ambalo kwa kweli kwa akili ya kibinadamu ni gumu, lakini ni lazima tulikabili, lazima tulikubali. Tulikubali kwa sababu linafanywa na mwenye maamuzi ambaye hajadiliani na mtu ambaye ni Mungu mwenyewe. Siku moja nilikuwa nazungumza mahala fulani, nikasema Mungu kama angaliamua tu kuchukua watu wa kawaida, angelionekana ni Mungu mwenye upendeleo. Lakini Mungu ili kuonesha kwamba yeye ana balance, anawachukua watu maarufu, anawachukua na watu ambao ni wanyonge, kuonesha kwamba binadamu ndivyo alivyo, kwamba yeye ni mavumbi, mavumbini sharti atarudi. Katika kipindi hiki niendelee tu kuwaomba wananchi wenzangu, wa Tanzania wenzangu, kwamba tuendelee kumtegemea Mungu, tuendelee kumuomba Mungu. Nitumie nafasi hii pia kuwaomba kwamba rais ambaye sasa kwa wakati huu amechukua nafasi kuiongoza nchi yetu ya Tanzania, tumuombee sana ili Mungu amsaidie. Mimi ninaamini kwa kuwa amekuwa akisaidiana kwa karibu na marehemu, ana uzoefu mwingi na mambo mengine Mungu atamsaidia. Na mimi ninaamini kupitia katika maombi yetu, Mungu akiona tumemtegemea kwa uaminifu, nchi yetu ataipeleka salama na tutaenda kwa usalama. Cha msingi tu Watanzania wenzangu, niendelee kuwaomba, hebu tushikamane, tuwe watulivu. Na tunapotaka kupokea habari sasa, kwa wakati huu mambo mbalimbali yatazungumzwa. Hebu tupokee habari katika vyanzo sahihi. Kwa sisi Wakristo tunao viongozi wetu wa dini na viongozi wa dini wana vyanzo sahihi. Lakini kwa wakati huu serikali inapokuwa imetupa maelekezo ya nini cha kufanya mpaka ufike wakati wa kumhifadhi mpendwa wetu, ninawaomba tuwe watulivu, tuwe katika maombi na tukipokea maelekezo katika njia sahihi, mimi ninaamini tutavuka salama. Mungu atatusaidia. Nalipenda taifa la Tanzania. Mungu awabariki.
Ama kwa hakika ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo tunaamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamua kutupa mtihani kwa ajili ya kutujaribu juu ya tukio zito la kuondokewa na kipenzi chetu Mheshimiwa Magufuli. Lakini tunaamini kwamba mpangilio huu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yetu, Allah anasema ndani ya Qur'ani, wama kana linafsi an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, haiwi nafsi ya mwanadamu yoyote kufa isipokuwa idhini ya Allah na kwa asbabu ambayo Allah alikuwa amemwandikia. Jukumu zito ambalo Allah alikuwa amemchagua Mheshimiwa Rais Magufuli, Allah amejalia tarehe yake imefika na ameondoka kwa jukumu alopewa na Mola wake. Sisi ambao tuliobaki ni mambo mawili. Kwanza, kuyaenzi yale ambayo alokuja nayo na kuthamini mchango aloutoa katika nchi hii, na vile vile kumwombea Rais mteule Mama Samia Suluhu na kumwombea dua yeye pamoja na serikali kwa ujumla. Vile vile sisi tuliobaki Tuombeane dua, Mola wetu atupe mwisho uliokuwa mwema. Baada ya kusema haya, nawashukuru, tuzidi kuombeana dua. Asanteni sana.
Tunaungana na Watanzania wote kuendelea kupeana pole kwa msiba huu mkubwa ambao mapokeo yake yameibua maswali. Yanaibua maswali kwa sababu ya jinsi ambavyo tulimtegemea hayati Rais John Joseph Pombe Magufuli kwa yale aliyoyatenda katika kipindi hiki cha miaka 6 ya uongozi wake. Ni maswali ambayo anayeweza kuyajibu ni Mwenyezi Mungu. Lakini niendelee kuwakumbusha Wakristo pamoja na Watanzania wote. Danieli sura ya 2 aya ya 21 inasema, Mwenyezi Mungu hubadilisha majira na nyakati. Yeye huuzuru wafalme na kuwakamilisha wafalme. Yeye huwapa hekima na wenye hekima na kuwapa maarifa. Kwa hiyo yeye kaamua kumpumzisha Rais mpendwa wetu John Joseph Pombe Magufuli. Tayari tunaye rais mwingine mpya. Kwa hiyo niendelee kuwaomba Watanzania tuendelee kupokea haya tukielewa ya kwamba Mungu hajatuacha, na kama vile tunapoendelea kuyaenzi maneno ya Mheshimiwa Rais ya kwamba tumtegemee Mungu. Mungu yuko pamoja nasi. Kwa hivyo pamoja na kwamba amepumzika, ametuacha, lakini Mungu hajatuacha. Na hata Bwana Yesu aliwahi kusema maneno haya, sitawaacha yatima, nitakuwa pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Niwaeleze tu Watanzania kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Nikiwa mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa hapa Mwanza, niendelee kuwaomba viongozi wote wa dini za Kikristo, madhehebu mbalimbali, tuendelee na maombi. Tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na tuendelee kuombea na hasa Chama cha Mapinduzi. Na siku ya leo kamati kuu ya CCM ina kazi kubwa ya kuendelea kuteua ama kuchagua jina ambalo litawasilishwa bungeni. Hayo yanahitajika maombi makubwa ili tupate makamu ambaye liteuliwe jina la mtu ambaye ni sahihi. Lakini pia bado ana kazi kubwa huko mbeleni, baada pengine ya msiba, kuna kazi za kuapisha kiapo cha uaminifu mawaziri. Kwa hivyo bado Mheshimiwa Rais Samia Suluhu anahitaji maombi yetu. Ninaamini ya kwamba Mungu hajatuacha, Mungu yuko pamoja nasi, tuendelee kushikamana katika kipindi hiki. Upendo na amani, dini mbalimbali. Asanteni sana.
Pia kama kina mama, ni kweli tumepokea msiba huu wa mzee wetu kwa masikitiko makubwa sana, lakini kama walivyotangulia kusema viongozi kwamba ni jambo ambalo ni mamlaka ya Mungu, hatuna uwezo nalo. Kikubwa ni kuendelea kumshukuru Mungu na kuendelea kujipa moyo sote kwa pamoja na kuendelea kuliombea taifa letu, lakini vile vile kuendelea kumwombea mzee wetu ambaye ametangulia mbele ya haki. Lakini kubwa zaidi, japokuwa tuko katika majonzi makubwa, tunampongeza sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imemtaka ashike nafasi hiyo, sio kwa mapenzi yake, isipokuwa ni utashi wa katiba. Basi tunamuombea kwa Mungu, Mungu amtie nguvu, aendelee kumuimarisha katika majukumu mazito ambayo ameyapata katika kipindi kigumu sana. Kwa hiyo nashukuru sana kupata nafasi hii. Ni waombe Watanzania wenzangu tuwe na subira katika kipindi hiki kigumu kabisa cha msiba wa mzee wetu Mzee Magufuli.
Tuko kwenye kipindi kigumu na tunamhitaji tu Mungu, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Tangu tukio limetokea amekuwa pamoja nasi na tunaamini ya kwamba ataendelea kutusaidia. Ninachoomba Mungu atusaidie, tuendelee kumwomba Mungu, tuwe na mshikamano, tutiane moyo na tusaidiane ili tuvuke wakati huu, tukimwombea rais wetu mteule, Mungu amwezeshe, lakini kila mmoja katika nafasi yake Mungu amsaidie tuweze kufanya jambo hili kwa amani na kwa utulivu.
BMG pamoja daima.